Mchezo wa kamari ni mchezo mbaya na ni mchezo mchafu, wanaita kubeti. Kuna kubeti, kuna mkeka wa buku, au sio? Na kuna mkeka wa nini? Wa jelo, au vipi? Sasa kubeti ni kamari, maanake kuna kupiga ramli, maanake ni kubahatisha. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyoitwa kwa jina lolote, hata watu wakivaa jezi, lakini midhali kuna jina la betting pale sports, ina maana ile ni kamari. Kamari ni najis, kamari ni uchafu, kamari ni sawasawa na nyama ya nguruwe, na kamari ni uchafu usiokubalika kabisa katika umma wa Kiislamu. Na uhakika baadhi ya Waislamu wenzangu hawatokubali na hawatolipenda, na naomba msilipende, msinikubalie, lakini nazungumza anachotaka Mwenyezi Mungu. Vijana wa Kiislamu mnacheza kamari sana hivi sasa, acheni upuuzi huu. Kucheza kamari ni dhulma, ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal khamru wal maisir wal ansab rijsu min amali shaitan fajtanibuhu. Kamari ni katika uchafu, ni katika moja ya madhambi makubwa sana. Imamu Dhahabi rahimahullah ana kitabu kinachoitwa Al-Kabair, katika moja ya madhambi 70 82, yani ile mijidhambi mikubwa, kamari nayo imo. Kwa hiyo watoto wa Kiislamu kupitia mchezo, wengine wana mechi za liga, sijui Real Madrid, sijui Barcelona, sijui nani, yote huu ni uchafu mkubwa, ni uchafu mkubwa. Hata kama kamari inachezwa ndani ya timu za Tanzania, kamari ni kamari tu, hata ikitoka Ulaya. Nguruwe anaitwa nguruwe, hata akipikwa na chips anaitwa nguruwe.
Tathmini yako, tunaona kila mwaka wana makampuni ya vijana ya Kiislamu yanazidi kufungua. Kwa mfano tumeona Diamond amefungua kampuni la Kamari si nani. Tathmini kwa ujumla, na nini kifanyike?
Maana yake ni kwamba sisi Waislamu tusimame imara katika malezi ya watoto wa Kiislamu, tuwalee malezi yaliyokuwa mema, tuwalee malezi yaliyokuwa mema. Sawa, malezi ndiyo tatizo. Kwa hiyo kila mzazi asimame na familia yake. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nasu wal hijara, enyi mlioamini Mwenyezi Mungu, ziokoeni nafsi zenu, familia zenu. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu malezi yaliyokuwa mema. Maana yake ni kwamba tuwapeleke katika shule za Kiislamu wapate malezi mema, lakini tuifanyie tathmini Qur'an. Na tatizo kubwa, Qur'ani imekosa thamani kwa wazazi. Qur'ani haina thamani tena, na ndio maana malezi yamekuwa tabu. Kwa hiyo kufungua kampuni ya kamari, vyovyote vile jina utakaloliita, kamari ni kamari, mavi ni mavi, hata yakitoka Ulaya ni mavi. Umesikia? Nasema mavi ni mavi, hata yakitoka Ulaya inaitwa mavi. Na uharo ni uharo, hata ukiharishwa kutoka yani European country bado ni uharo. Kwa hiyo Waislamu waache uharo, ni mchezo mbaya. Kamari ni uchafu, ni dhulma. Na unapobeti, what is the next? Unabetuliwa na shetani. Yani ukibetua na shetani akubetulia kwa huko nyuma. Sasa unafanya nini? Salamu alaykum. Hao unaona ni vijana form 4 wa form 1 mwaka huu, huyo mmoja ni form 4 na wale wengine vile vile ni mchanganyiko wa madarasa. Shule hii pamoja na uongozi wao kuanzia walimu na timu yote mpaka getini kwa walinzi, tunatoa pongezi kubwa sana kwa sisi Waislamu kwa sababu wamefanya jambo ambalo ni la raha na heshima kwa Uislamu, kwa sababu shule hii ipo katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Division 1 kwa form 4 wapo 37 na Division 2 wapo 35 na Division 3 wapo 7. 0 hawana. Na kimkoa ni shule ya 15 katika shule za O level katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ina maana ni timu ambayo nzuri, wamejipanga vizuri kwa ajili ya mashambulizi. Huu ni mfano mzuri ambao tunatakiwa tuchukue na sisi Waislamu wengine, kwa sababu siku zote Muislamu mwenzako anapokuwa ana mambo mema ni vizuri uyaige na wewe uweze kufanya kama alivyofanya. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na huu ndio wivu unaotakiwa, yani mwenzako amefanya vizuri zaidi na wewe unafanya vizuri zaidi ya vile alivyofanya, lakini mnakwenda pamoja, mnashirikiana pamoja. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Imaan TV, uongozi wa Mtambani wote, kuanzia mlinzi wa getini mpaka wapishi mpaka timu ya juu, Mwenyezi Mungu awape afya na nguvu na awape umri mrefu, waendelee kuutumikia umma wa Kiislamu na kuweza kutulelea watoto wetu ambao kwa kweli wanaleta faraja sana. Nilikuwa nazungumza na mmoja katika wanangu, huyu ni form 4 mwaka huu ndio anaingia form 4, na mwambia unasemaje mwaka huu? Anasema mwaka huu mimi ninaua na chinja na garagaza matokeo ya 2023. Kwa hiyo Ni kwamba tayari kishaweka nia, kwa sababu ameona kaka zake namna walivyofanya, tayari na yeye ameshaweka nia. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, na kuombeni popote pale mtakapokuwa, tuhakikishe tunawaombea kheri, na insha Allah Mwenyezi Mungu shule zote za Kiislamu awajalie wawe wafanye wema, lakini kubwa ni kuhakikisha hawa walimu wetu tunasimama nao kwa kubwa na dogo, tuhakikishe kile wanachokitaka tunawafanyia, halafu na sisi tunachotaka watufanyie wanatufanyia.
Pengine kwa ujumla, nini tathmini yako matokeo ya mwaka huu?
Tathmini yangu mimi naangalia kwa haraka haraka, siwezi kusema chochote katika hii hali isipokuwa naangalia tathmini ya hapa, na kwa shule nyingine bado sijafuatilia wala sijaambiwa, lakini hapa nimekuja hapa, nimekutana na uongozi, wamenieleza hiyo. Kwa hiyo naeleza kile ninachokijua kwamba kwa sababu karibuni wanafunzi 70 na maana yake karibuni wanafunzi 70 na ngapi, maana yake hapa 37 ukijumlisha 35 unapata ngapi? 37 jumlisha 35 ngapi? 72. Ukijumlisha 7, 79. Kwa hiyo yani shule ya Mivumoni ina maana wapo katika daraja la A, manake wanafunzi 80 wanawapeleka wote A level. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana na ni baraka kubwa sana, ni kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajalie wafanye zaidi ya hivi, na mfano shule zetu nyingine za Kiislamu iwe ni picha ya kuigwa.